Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, mwanafunzi mwaminifu unayeendelea kujifunza siri za ufalme wa mbinguni kupitia chaneli yetu pendwa inayoitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu mazuri, jumbe ambazo ufalme wa mbinguni umeamua uzifunue kwako kulingana na majira na nyakati, ili uweze kutoka katika kongwa la adui. Leo tunao ujumbe mzuri sana, tunaendelea na somo letu ujue mpango mkakati wa kuzimu, na yani mbinu au siri au mambo ambayo kuzimu wameyaandaa, lakini kwa akili sana, kwa ujanja sana, kwa siri kubwa, na wameyaleta duniani kama uvumbuzi mpya, kama teknolojia mpya, kama ukisasa fulani, ili wanadamu wasio na maarifa, wasio na macho ya rohoni wayafanye hayo mambo, tena wakijiona ya kwamba ni wajanja, wakijiona ya kwamba wanakwenda na wakati, wakijiona ni kwamba ni kizazi kipya, ni watu wastaarabu, kumbe wanatenda dhambi, wanafanya machukizo, na kwa kuyafanya hayo waishie kuchomwa moto jehanamu. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribisha sana katika chaneli yetu pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Kama ni mara yako ya kwanza unanisikiliza, basi nikusihi sana, jambo la kwanza subscribe kwa kugusa kwenye alama ya kengele au neno lililoandikwa subscribe chini ya video, ili uweze kukutana pia na masomo yaliyotangulia, lakini hata yale ambayo tutayaleta kwa majira na nyakati ambayo Bwana atatupa kibali uweze kuyapata kwa wakati. Lengo ni kuinusuru roho yako, kuinusuru roho ya rafiki yako ambayo tutakusii tena uweze kushare kwake, kwa sababu mambo ni mengi sana. Hayo mambo unayoona yanafurahisha dunia, 98% ni mbinu mkakati za kuzimu. Kwa hiyo unaweza ukajiona ni msomi, unaweza ukajiona ni mtu uliyestaarabika, lakini kumbe unafanyia kazi kuzimu. Kumbe ni mtenda kazi wa kuzimu, ni kipofu, ni mchawi kipofu au ni wakala kipofu. Maana kuna mawakala wa aina mbili. Kuna wakala, kwa mfano nilitoa mfano katika masomo yaliyotangulia, katika hizi benki zetu utakuta wanaenda kufanya promotion mtaani. Kwa hiyo wanaenda na zawadi, ma t-shirt, zawadi kadhaa zimewekwa nembo ya benki. Kwa hiyo wewe ambaye wamekukuta katika eneo husika, watafanya promotion, baadaye watauliza maswali, ukijibu labda utapewa t-shirt. Na lile t-shirt kwa ujanja lina nembo yao, lakini pia lina tangazo lao, labda kujiunga na benki fulani mobile, huduma za simu na benki fulani, bonyeza nyota fulani fulani nyota alama ya reli. Kwa hiyo wewe kwa kuwa umejibu swali, wao wanakupa kama zawadi. Kwa hiyo kwa upeo wako mdogo unawashukuru sana, kwa sababu unaona wamekupa nini zawadi. Lakini wale wana akili sana, kwa sababu katikati ya zawadi yako ni tangazo lao pia. Kwa hiyo kokote utakakovaa, utakuwa unapopita watu wanakuona, wanajua aha, kumbe nikitaka kuongeza salio nabonyeza hivi, au nikitaka huduma fulani ni hivi. Kwa hiyo utakuwa unawaingizia wateja kila itwapo leo pasipo wewe mwenyewe kufahamu. Wewe ni wakala kipofu. Ndivyo ulivyo ulimwengu wa giza. Lakini pia kuna mawakala ambao wanajifahamu kabisa. Utaenda kwenye hiyo benki au kwenye hilo shirika la mawasiliano unafunga nao mkataba na mnalipa, mnapeana kabisa mkataba kwamba wewe utapita mitaani labda kusajili line au kuwahamasisha jamii wajiunge na hizo huduma za hiyo benki, na utalipwa labda kwa mwezi shilingi 300,000. Kwa hao ni mawakala ambao wanajitambua. Kwa hiyo kuna mawakala vipofu na mawakala wanaojitambua. Kwa wale wanaojitambua wanalipwa kabisa, hata kama amevaa hiyo t-shirt, lakini kwa faida. Ila wewe mwenzangu na mimi wakala kipofu haujielewi, ulichukua tu kama zawadi na wewe unavaa kama zawadi, kumbe hadi sasa pengine umeongezea lile benki au shirika mabilioni ya faida. Ndivyo hivyo ilivyo katika ulimwengu wa giza. Wengi sana ni mawakala vipofu. Kwa mfano unaota ndoto labda unakula nyama za watu usiku au unakula usiku, unaota ndoto ni hivyo. Wewe ni wakala, unalishwa nyama za binadamu. Kwa hiyo ni mchawi kwa kuwa unalishwa nyama ya watu. Zaburi, Mungu anasema ole wake yeye alaye nyama za watu wangu kama alavyo mkate. Kwa hiyo kuzimu yenyewe kwa kuwa inapanga mkakati watu wote waende wakachomwe moto. Kwa hiyo wanakukufurisha.
Hata kwa kukulisha nyama za watu. Kwa kukulisha nyama za watu au damu ya watu, unaweza kuota ndoto unakunywa soda au kinywaji fulani. Kwa kufanyiwa hivyo basi umelishwa nyama au umenyweshwa damu ya watu. Na mbaya zaidi kwa kukufurisha, unaweza kukunywesha damu ya hedhi ili ukose kabisa uso wa Mungu, uwe umenajisika na usifae tena mbele za Bwana. Kwa hiyo unaweza ukawa wakala kipofu bila kujitambua. Au wewe mwanamke unapovaa suruali, wewe ni kahaba. Suruali imeletwa rasmi duniani kwa wanawake kwa ajili ya ukahaba. Kwa hiyo unapovaa, hata kama unajiheshimu, ni mke wa mtu, ni mama mtu mzima unajiheshimu, hata kama ni ya suti imeshavuviwa, na kwa kuwa Biblia imekataa mwanamke asiitumie, unapo kuzimu inakuwa na haki zote la hiyo vazi. Kwa hiyo hata ukiombea, hata ukiitakasa, haiwezi katakasika. Damu ya Yesu yenyewe sio takataka ikaingia mahali popote, la hasha. Inaingia kwenye vile vitu ambavyo ni halali tu. Kwa kitu chochote ambacho Mungu mbingu zimekikataa, huwezi ukakiombea ukakitakasa. Rasta huwezi ukaziombea ukazitakasa. Wigi ni mapepo, ndio maana mapepo yana uhalali na yanakaa. Huwezi ukaviombea ukavitakasa kwa kuwa Mungu amevikataa. Lakini ikiwa ni vazi ya kawaida, kitu cha kawaida, mapepo yakiwekwa, ukija kwa mfano plastiki zote, hivi ni viti, vyote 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 sasa hivi na dhahabu, vyote kuzimu, kabla ya kuvileta masokoni wanavinuiza mapepo. Kwa hiyo kwa kuwa hawana uhalali kumiliki plastiki au dhahabu, kwa kuwa waliziba, ni vitu sisi tuna uhalali hata sasa, wanachokiwekea mkono mapepo wanaondoka, hawana uhalali na hicho kitu. Lakini kitu ambacho Mungu amekikataa kwa mwanadamu kukitumia, kwa mfano suruali kwa wanawake, huwezi ukaombea. Damu ya Yesu haifanyi kazi hapo. Sio kwamba haina nguvu, ina nguvu, lakini Mungu ni wa haki, hatakasi haramu kuwa halali. Huwezi leo ukatakasa ukaombea bangi alafu ukasema kwa kuwa nimepeleka kwa mchungaji ameiombea bangi basi tuendelee kuvuta, hazina shida, sasa zimebarikiwa na mtumishi. La hasha. Tuliongea na wale watu wa dini wanavaa sanamu, wanavaa shingoni, wanasema imeombewa na kiongozi wa dini. La hasha, baraka ya Mungu haingii mahali palipo na unajisi. Au unasema tumehalalishiwa sasa hivi kuoana wenyewe kwa wenyewe, akina dada kwa akina dada, wanaume kwa wanaume. La hasha, baraka ya Mungu haingii mahali ambako yeye mwenyewe amekataza. Kwa hivyo ndivyo mbinu ambazo kuzimu wanazitumia ni nyingi sana. Ninakusihi subscribe channel yetu na uendelee kujifunza kila leo, maana Bwana anatupa ujumbe kadiri siku zile zinavyozidi kukaribia, ili kuendelea kunusuru mabilioni ya watu, maelfu ya nafsi za watu zisiende kuzimu, kama alivyonena mwenyewe katika Ayubu sura ya 33. Ukiweza soma kuanzia mstari wa 14 mpaka mwisho, anasema ni Mungu anasema na watu wake, na mara tatu hata mara nne, hata katikati ya usingizi mzito, ili kuokoa roho zetu na kuzimu. Lakini sisi wanadamu hatujali. Naomba nikusihi sana, usiwe wewe mmoja wao watu wanaoshupaza shingo. Iko siku, kisoma Isaya 53, anasema sasa hivi Bwana ananyosha mkono wake, watu hawataki kuutazama, lakini iko siku watalia naye atacheka. Watakuwa katika msiba mzito, hawatapewa hata sekunde ya kuburudishwa, kama yule tajiri alivyokuwa anamlilia Ibrahimu, anamwambia tafadhali, ninateseka hapa, sina hata sekunde ya kuburudishwa, naomba mtume Lazaro labda achomve ncha ya kidole chake kwenye maji au burudishe ulimi wangu angalau kwa sekunde, lakini haikuwezekana. Ndivyo hivyo itakavyokuwa. Kasome Isaya 53, 55, anazungumza vizuri, anasema nami nitacheka siku ya msiba wako. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ukiwa jeuri sasa, shupaza shingo ni wewe, lakini iko siku mwanadamu ukiwa na afya njema ni jeuri, jeuri sana, lakini iko siku nikwambie, ujeuri wako utafika mwisho. Mbio za sakafuni utafika ukingoni, ambao mbio zako zitafika mwisho. Ndio utajua yuko mjanja wa wajanja wote, yuko bouncer wa mabouncer. Wewe unatunisha misuli, unatishia watu, haina shida. Yuko mjanja wa wajanja. Leo ni hakimu, unajua sheria zote, hutaki kusikia neno la Mungu. Yuko mwanasheria atakayesimama kuwahukumu mahakimu wa mahakimu. Huyu ndio hakimu wa mahakimu, Bwana wa haki, mfalme wa wafalme. Wewe ni jemedari, yuko jemedari wa majemedari wote. Huyo ndiye atakayesimama. Siku ile atakaposimama, hakuna silaha, hakuna jemedari ambaye atasimama pasipo kutetemeka mbele zake. Ndivyo hivyo dunia itashangaa kwamba huyu mtu tuliyojua aliyeitetemesha dunia inakuwaje leo anatetemeka mbele ya huyu mtu ambaye hatukujua kama ni komando wa makomando.
Iko siku imefichwa machoni pako. Nabii Amos anasema ole wako wewe unaifurahia siku ya Bwana, siku ambayo inautisha, ambayo haikuwahi kuwako siku kama hiyo, haijawahi kutokea. Lakini leo mwanadamu umeshupaza shingo kwa sababu shetani amekudanganya, ameficha usione ghadhabu ya Mungu, usione yale mambo yanayo ya kutisha yaliyo mbele yako, hata ya kesho tu. Unajisahau na sauti za burudani za nyimbo za na anasa leo zinakusaurisha mwanadamu. Je, haujawahi kuhudhuria maziko? Haujawahi kuona hata wafalme wa nchi wanaondoka? Haujawahi kutafakari siku moja ya kwamba nitalala? Heri yako mwanadamu, heri mwanadamu yule ambaye angalau siku moja anatumia hata dakika moja kutafakari, hivi siku moja nitakapolala baada ya kutoka katika mwili huu nitakuwa wapi? Huyu ni mwanadamu mwenye akili. Naamini hutaweza kutenda kwa upumbavu tena, kwa maana unatafakari kesho yako. Saa ya wokovu ni sasa. Mwanadamu, unayo nafasi ya kutengeneza, kuepuka hukumu ya Mungu sasa kabla hujafa. Ole wako wewe ukidanganyika ya kwamba hakuna hukumu ya jehanamu na yule mdanganyifu na kwa mawakala wake. Ingia YouTube, andika hakuna hukumu ya jehanamu, utaona mawakala wanasisitiza watu. Lakini wewe uwe na maarifa. Biblia inasema mtu yeyote asije akakudanganya kwa elimu yake ya bure. Mungu ni Mungu wa haki, amekwisha kujifunua mwenyewe kupitia neno lake. Yule mwenye hekima. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo, andiko la mwisho kabisa anasema ana heri yeye atendaye au anayeishi sawasawa na unabii wa kitabu hiki. Ufunuo sura ya 22, neno la mwisho kabisa, mstari ule wa mwishoni kabisa, ule mstari wa 18 anasema, na Ufunuo 22:18, namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule. Kwa anasema namshuhudia kila mtu ayasikia maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kwa hiyo ana akili mtu anayesikia maneno ya unabii wa hiki kitabu, na hauruhusiwi mtu yote kuongeza chochote wala kupunguza chochote. Kwa hiyo mtu anamwambia wewe, nimefuta sijui nimeleta, ina sheria ngumu, maana bado ndoa inasema ni ya mume na mke. Kwa mimi nawatangazieni watu wangu free kwamba sasa unaweza ukaenda hata na mwenzako tu yeyote unayemchagua, hata kama ni wa jinsi yako. La hasha! Na wanadamu kwa kuwa wamependa maneno laini, wamependa giza kuliko nuru, basi wanaendelea kukimbizana maelfu kwa maelfu wakitekeleza kusudi la yule mwovu. Lakini wewe mwenye akili, Biblia inasema ukomboeni wakati, maana zamani hizi ni zama za uovu. Usione wasomi ni wengi duniani, usione wenye hekima ni wengi, usione tuna elimu vyuo ni vingi, lakini Biblia inasema tunaishi nyakati za mwisho, nyakati za watu walioharibikiwa akili. Usione masters ambazo tunazo, usione PhD ambazo ziko duniani leo. Ni elimu ya kidunia ile ambayo tulianza na kuambiwa mtu wa kwanza alikuwa nyani. Hiyo elimu haikuandai kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa usipokuwa na maarifa, elimu yako ya kidunia ikikupa kiburi, umeangamia milele. Uzuri wako usikuangamize, umaarufu wako usikuangamize, wala elimu yako isikupeleke ukachomwe moto. Ni heri yako ungetii leo. Isaya 1:18 anasema ni heri yake ukitii na kusikia utakula mema ya nchi. Lakini ukishupaza shingo leo kwa kuwa unaona kuna amani, usijue ya kwamba maadui, Ayubu anasema umezungukwa na maadui pande zote. Na Bwana Yesu anaombolezea mji wa Yerusalemu, anasema laiti ungalijua majira na nyakati, na ya kwamba maadui zako wamekuzingira, nao watakuzingira pande zote, nawe utaangushwa ndani ya sekunde, na watoto wako wake zako watatwaliwa utumwani. Ungalitengeneza sasa. Ndivyo hivyo ilivyo, wanadamu maelfu wamefungwa fahamu zao, wamefungwa akili zao, wanafikiri kesho kutwa itakuwa sawa sawa na juzi na jana. Wamesahau hukumu ya Mungu, wamefurahia giza kuliko nuru. Leo wanasahau, wanakubaliana na yule mwovu, ushawishi wa adui, wanafanya mambo yasiyowapasa. Lakini ndugu yangu, we ambaye Mungu amekupa akili timamu hata sasa, unayo nafasi ya kutengeneza. Hakuna muda wa matengenezo baada ya kifo. Asije akakudanganya mtu. Mabilioni ya watu wamedanganyika. Kuna sadaka za marehemu, kuna ibada za kuombea wafu zinawatoa watu mahali pabaya na kuwapeleka sehemu nzuri. Nikwambie mtumishi unayenisikiliza, yamkini ni mtu wa dini, ulikuwa umeamini sana hao watu waliokuongoza katika hiyo njia. Naomba nikuhakikishie ni waongo.
Ni watumishi wa kuzimu. Kasome Isaya 9 mstari wa 16. Kama hauna Biblia nikusaidie. Inasema hao watu waliowaongoza watu wangu ndio waliowapoteza. Na wewe usije ukafikiri utajitetea kwamba mimi nilikuwa sijui. Endelea kusoma mstari wa 16b, wa 17. Anasema na hao watu walioongozwa na watu hao vipofu wamenajisika, na wala sitawakubali siku ile ya hukumu. Kwa hiyo hautakubalika. Wewe mnaambiwa ushoga ni wakfu na unaendelea kuambatana na huyo mtu, unafikiri kuna uso wa Mungu hapo? Wala usifikiri utajitetea kwamba mimi nilikuwa sijui, niliongozwa kwa viongozi vipofu. Ndivyo Bwana Yesu akatuambia mapema, yule kipofu akikubali kuongozwa na kipofu, wote wale wataishia sio shimo la takataka unalolijua wewe, wataishia shimo la moto, yani jahannam na ule moto usio zimika. Kwa hiyo uwe na akili mwanadamu, mtu yote asije akakutia mateka kwa elimu yake ya bure. Soma neno la Mungu. Hili neno la Mungu ndio mwongozo. Ukikubali mapokeo, ukikubali hadithi za mababu, ukikubali hadithi za kijinga, Mtume Paulo anasema mambo ya kidini, mapokeo haitakusaidia. Ndio maana Bwana Yesu katika Mathayo 15 analia kwa machozi, anasema mmeacha kuzitii amri za Bwana ili mpate kuyatekeleza mapokeo yenu. Heri, lakini heri yenu mngekuwa mngelisikiliza neno la Bwana ili mpate kuokolewa. Kwa hiyo Bwana Yesu akusaidie, akupe macho ya rohoni uweze kuzipinga na kuzikimbia zile hila za adui na kumjua mbinu zake zote. Na kwa hiyo nikukaribisha sana katika somo letu leo. Tunaangalia mbinu ya 11 ambayo kuzimu inaitumia kuteka ulimwengu na kuwapeleka watu kuzimu. Hiyo mbinu ni kuwainua watu, aidha ni wanadamu katika jamii zetu, ambao hawa wanadamu kuzimu, mbingu ya ufalme wa giza unawapa uvuvio, karama, vipawa au uweza wa kutatua matatizo mbalimbali, na taratibu taratibu wanawainua mpaka wakafika kiwango cha kuaminika au hata kuabudiwa kama Mungu au miungu. Na kwa namna hiyo kuzimu wamejipatia mabilioni ya nafsi na kwa vizazi vingi sana. Ndivyo hivyo ambavyo tunaweza tukajifunza. Na leo unaweza ukaona maeneo maeneo watu wanajiinua, wanajiita Yesu, wanajiita Mungu, na watu katika zile jamii wanawaabudu. Sehemu nyingine katika nchi mbalimbali utaona wengine wanajitangaza, wanasema mimi ni Mungu wa Kiafrika baada ya Musa, Mungu wa kizungu sio ni nani, mimi leo nimeinuka. Unaweza kuzipata kwenye vyombo vya habari, utakuta wanawarekodi. Lakini ukienda kwenye miji mingine, si Kenya wapi, utakuta wamejiinua miungu ya makabila au familia fulani, anainuka Mungu anakuwa na kipawa, mtu anakuwa na kipawa fulani, halafu ile familia yote wanamsujudia, wanaenda taratibu na wanaanza kumtukuza kama Mungu. Mzetu Mwanza yuko mwanamke wanamwabudu, wanamwita baba na wanamsujudu. Wako maeneo maeneo, vizazi vilivyotangulia karne kwa karne. Shetani alianza hiyo mikakati, na hata sasa haijalishi sasa hivi wasomi ni wengi, lakini bado anaendelea kuwakamata watu na kuwatia katika mateka na wanaoabudu miungu au hata wanadamu au mapepo. Sasa leo tutaenda kuangalia miungu au mungu bandia mmoja au pepo anayeabudiwa duniani na mabilioni ya watu hata sasa, tena kwa kivuli cha Mama Maria, cha kivuli cha mama yake Yesu, yani Mama Maria, cha kivuli cha Mama Maria. Katika makabila yetu, naomba nimwalike Roho Mtakatifu kisha tuendelee. Baba, ninakushukuru tena kwa ajili ya siku hii njema ambayo Baba umetupa kibali, umeachilia amani, umeachilia uzima na afya, hata tena tukaendelea kujifunza ili tupate kujua siri za kuzimu na siri za kuingia katika ufalme wako wa mbinguni. Baba, ninajifunika kwa damu yako ya thamani, ninabadilisha macho yangu yakawe miali mikali mbele za maadui na jeshi lote la kuzimu, wala msikilizaji asiguswe na umoja wa makala wa kuzimu, bali tunajifunika sasa kwa damu yako ya thamani, tunajizingira kwa ukuta wa moto. Bwana, popote alipo mtazamaji na mfuatiliaji wa video hii, Bwana usimpungukie. Ninaamuru ulinzi, ukuta wa moto ukamzingile, damu ya Yesu ikamfunike toka utosi atawayo. Mawakala wa nguvu za giza wasimuweze. Kwa jina la Yesu Kristo ninafunika hata na somo hili, Roho Mtakatifu kaliongoze mwenyewe. Kwa jina la Yesu, amen.
Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo toka karne na karne, enzi na enzi, hawa watu maarufu waliinuka na jamii zao zikaanza kuwaheshimu, lakini baadaye hata kuabudu, na hata sasa baadhi ya vizazi vikiendelea kuabudu. Ukisoma kuanzia mwanzo kabisa, enzi za Adamu na Eva, shetani alitokea katika umbo la nyoka. Kwa hiyo utakuta kuna baadhi ya koo au makabila hadi sasa wanaendelea kuwatukuza viumbe nyoka, wanatukuza kama miungu na wanaendelea kwa aina hiyo. Lakini tukija kitabu cha Mwanzo katika kitabu cha Mwanzo unakuta bwana mmoja ambaye alianzisha serikali, huyo anaitwa Nimrod. Alianzisha serikali, ndio alikuwa kiongozi kuhamasisha na mifumo ya kiserikali. Yeye baadaye alikuwa na mama yake aliyeitwa Semiramis, ambaye baadaye akamgeuza kuwa mke wake. Hawa na baadaye yule mke wake alipopata mtoto, kama tulieleza sana katika somo Ikimbie Ibada ya Sanamu, na ninakusihi kama hujasoma hilo, hujapitia hilo somo, basi tafuta video, andika Goshen One Injili na Ushuhuda TV katika somo ambalo tunaita Ikimbie Ibada ya Sanamu. Utapata kipande kizuri, tulijaribu kuzungumza kwa kina kwa kuwa Bwana alitupa ujumbe kwa siku yake. Kwa hiyo hao nao walihamasisha dunia na walihamasisha vile vizazi na wakachukua nafasi ya heshima sana katika zile jamii zao na wakafanya mambo kadha wa kadha. Sasa leo tunamwangalia yule mke wa Bwana Nimrod ambaye dunia leo hii bila kujua, kuna ambao wanajua wale wa vyeo vya juu sana wanajua hiyo siri, lakini hawawezi kuisema waziwazi. Lakini maelfu ya wale wafuasi walio wa ngazi za chini hawajui ya kwamba wanaabudu miungu, wanaabudu kitu ambacho sio Mungu, wanaabudu sawasawa na vile tu ambavyo viongozi wa juu wanawapelekesha. Naomba tusome kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura yake, Wagalatia sura ya 4, imetueleza vizuri pale. Wagalatia sura ya 4 inajieleza vizuri, anasema lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu mliwatumikia wao ambao kwa asili sio Mungu, yani sio Mungu wa kweli, ni miungu, ila watu kwa kukosa maarifa waliendelea kuabudu. Bali sasa mkisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini tena kuyarejea mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Anaendelea kufundisha pale. Kwa hiyo zamani watu kwa kukosa maarifa waliongozwa, hata sasa watu kwenye dini wanaongozwa kumwabudu huyu pepo, huyu jini, huyu hayawani, wao bila kujua wakifikiri wanamwabudu Mama Maria au wanaomba sala zao kupitia huyu pepo bila kujua wanamwabudu ni miungu, wenyewe wanafikiri wanapeleka sala zao kwa Mama Maria. Tulifundisha katika somo lililotangulia sifa ya mtumishi wa kweli wa Mungu, na naomba usubscribe ili mbinu ya 12 tutazungumza tena hii kwa sababu itahusiana na hiki kipengele tena kwamba kuzimu wameinua watumishi, leo tunawaita manabii. Kwa hiyo tulifundisha kidogo kujua mtumishi wa kweli wa Mungu, tulisema hatakiwi kuabudiwa wala kusujudiwa wala kusifiwa. Kwa hata Mama Maria angali, kwa kuwa alitumika kuwezesha kusudi la Mungu kuwafikia watu wa kizazi chake, huyu ni mtumishi wa Mungu, hatakiwi kuabudiwa wala kusujudiwa. Na tuliona katika vitabu vyetu hata malaika wenyewe hawatakiwi kuabudiwa. Tuliona katika kitabu cha Ufunuo, ukisoma kitabu cha Ufunuo hata sura ya 19, nisome mstari wa 9 haraka haraka. Anasema naye akaniambia, andika, heri walioalikwa katika karamu ya mwanakondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo hata huyu ni malaika aliyeleta ufunuo kwa Yohana, alipoleta mambo makubwa kwa Yohana. Yohana alipotaka kuanguka na kumsujudu, malaika alimwambia usifanye hivi, maana mimi nami ni mtumishi tu, ni mjoli, ni mtendakazi. Kwa hiyo mtumishi yote wa Mungu hatakiwi kuabudiwa hata awe na utukufu kiasi gani. Kwa hiyo usije ukamwabudu mwanadamu yeyote au miungu yoyote ukasema eti kwa sababu ameleta ujumbe. Angalia hata Daniel, Gabriel alipoleta taarifa kwa Daniel, Daniel alipoanguka kifudifudi ishara ya kusujudu, alimuinua ili asionekana na msujudu malaika. Kwa hiyo hakuna mwanadamu, hakuna mtumishi ambaye anastahili kuabudiwa. Kwa hata wewe unayejiona ni Mkristo, unapiga goti mbele ya sanamu kwenye mapango za Mama Maria, Umeambiwa hii ni ya Maria, sio ya Mama Maria. Huyu aliishi karne nyingi sana, hakukuwa na hii teknolojia. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye leo tutaenda kumjua hapa ni nani hasa unayemwabudu, ili ukitaka kukimbia ukimbie, lakini ikiwa utaamua kufa na tai shingoni, ukiamua kufa kwenda kuchomwa moto, basi endelea kufanya hilo zoezi. Lakini kwa kuwa kazi yetu, wajibu wa mwalimu ni kufundisha, na Bwana amenipa ujumbe, Bwana ametupa ujumbe, hatuwezi tukanyamaza. Hatuwezi tukanyamaza. Ili wakukimbia wakimbie, lakini wale wa sikio la kufa kama vile katika semi zetu tulivyosema lisikii dawa, basi ijulikane leo. Lakini wa kukimbia akimbie, usije katokea siku ya hukumu ukasema mimi sikuletea waonyaji. Katika vizazi vyetu sikuletea mtu aliyetufundisha tukajua kweli, aliyetufunulia mafumbo ya siri, nasi tungalijua ukweli tungalikimbia. Lakini naomba nikusisitize, huyo unaifanya ibada zozote kwa Mama Maria, haupaswi kumwabudu, haupaswi kufanya ibada yote kwa mtumishi yoyote, wala mwanadamu awaye yoyote, wala kupitia sanamu, wala asije mtu akakwambia Mama Maria anatuombea. La hasha, anayeliombea kanisa ni Yesu mwenyewe. Tutajifunza siku yake. Subscribe channel yetu, unapofika siku hiyo upate kufikiwa na ujumbe moja kwa moja. Bwana usipungukiwe na maarifa, ili Bwana asiwe na hasira dhidi yako. Maana Bwana hakuumba jehanamu kwa ajili ya wanadamu, bali jehanamu iliumbwa kwa ajili ya shetani na wale malaika walioasi. Ndio maana analeta hii mipango mikakati duniani, awarubuni wanadamu wengi ili asiende kuungua moto peke yake. Kwa mwanadamu ulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Bwana anakupenda, ndio maana anakuletea waonyaji kila itwavyo leo. Sio mimi peke yangu, wako watumishi wengi wanafundisha kweli ya Mungu, lakini shetani anaweza kutumia mbinu mbalimbali. Wengine wanapenda comedy leo, wengine wanapenda leo starehe, hawataki kusikia maneno ya waonyaji. Ndivyo hizo mbinu ziko nyingi, naomba subscribe, tutazifunua kadiri Bwana anavyotupa kibali. Sasa leo tunamwangalia huyu mwanamke ambaye andiko la kwanza lililomfunua ni Wafalme wa Pili, na tuomba tusome tujifunze kidogo, kwa sababu hapo ameteka hata wanawake wote dunia nzima ambao mnajipamba. Naomba nirudie tena, mnajipamba, sio mnavalia nywele za bandia, wigi, rasta, kope za bandia, kucha za bandia, mnavalia suruali, mnapaka.